Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kikosi cha mabingwa wa ligi kuu bara Simba kabla ya msimu kumalizika walikuwa wakihusishwa na kuwanasa washambuliaji watano kutoka nchi mbalimbali ili kuja kuongeza nguvu katika kikosi hicho msimu ujao. Karibu nikufahamishe kwa kina kuhusiana na hao ambao tayari inawezekana wakatua na striker mpya wa Simba ndo huyu, kuhusiana na kile ambacho natamani kukifahamu na kufahamisha kwa kina. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana kupitia hapa Dream Online TV, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kupokea taarifa zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama kengele kupokea taarifa zote mbalimbali zinazochukua hatamu katika ulimwengu mzima wa soka la Tanzania. Lakini washambuliaji hao ambao Simba walikuwa wakihusishwa nao ni Jacques Tuyisenge kutokea Gor Mahia ya Kenya, Lazarus Kambole wa Zesco United ya Zambia, Yakub Songine tokea Asante Kotoko ya Ghana, Walter Wankana ya Zambia na Joan Makusu wa AS Vita. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Clatous Magori amesema kuhusiana na kuhusishwa kwa baadhi ya wachezaji kutoka timu mbalimbali si jambo la kushangazwa, haswa kwenye kipindi hiki ambacho ni cha usajili, lakini timu yao itafanya usajili kulingana na mapungufu ambayo yamejitokeza msimu huu, ambako Magori amesema mshambuliaji kama Tuyisenge vile ambavyo anacheza nao John Raphael Bocco, Meddie Kagere ambao wanacheza kama yeye, kwa hiyo ni vigumu kumsajili, lakini kuna ulazima wa kuongeza mshambuliaji kwa sifa nyingine ambazo tunazitaka. Mshambuliaji ambaye tunamtaka ni yule ambaye anaweza kucheza akitokea pembeni kama winga mwenye spidi, anaweza kupiga huku akiwa kwenye mwendo, lakini msumbufu wa mabeki na timu pinzani, na akipatikana nafasi hata moja hawezi kuiacha na lazima aitumie. Hayo amesema Magori. Aina mshambuliaji mwenye sifa hizo ndiyo tutaenda kumsajili, kwani tumeingia katika soka na soko tunamtafuta. Kama tutafanikiwa kumpata kwa gharama yoyote, tutaongeza katika timu yetu ya Simba Sports Club ili kuweza kuongeza ladha tofauti na wachezaji waliopo. Kumbuka Simba amekuwa katika kampeni ya kusema kwamba wanaongeza wachezaji wenye tofauti na wachezaji walionao katika kikosi chao cha Simba Sports Club. Sasa tunasubiri kuona endapo kama watafanikiwa kuwapata wachezaji wa aina hiyo na ni nani kutoka katika timu gani. Basi karibu tena wakati mwingine tena, endelea kutufuatilia kupitia hapa Dream Online TV ili tukufahamisha na kukupa updates kibao kutokea Tanzania na nje ya Tanzania, ikiwa ni sehemu moja tu ambayo unaweza ukapata taarifa zote hizi bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na nikutakie wakati ulio mwema kwa kufuatilia taarifa zetu mbalimbali, lakini usisahau kuachia maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Baada ya hapo pia hakikisha una subscribe kama bado, lakini kama tayari hakikisha unakaribisha wengine kwa ajili ya kuweza kubonyeza maandishi mekundu ndio subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kupokea notification tu pale ambako taarifa zinawekwa kwa muda mwafaka. Mimi ni Kevin Novat, nikutakie wakati ule mwema, nikuambie Ramadhan Karim na assalamu alaikum.